Na Yesu.
Mwanga.
Hai hapa inaonekana
vizuri.
Eh. Bonyeza tu hapa papo inaendelea. Afu mimi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hasa wapenzi na wapenzi na wafuatiliaji wa redio yetu ya Wasafi, Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Media. Leo shekhe wenu Zuberi Bombwe nimetembelea hapa Wasafi kuja kuwasalimia ndugu zangu hapa na kuja kuingiza maneno kwa ajili ya kupromote watu wafanye mazoezi. Pia nimefarijika kufika Wasafi. Kwa kweli nampongeza sana Diamond na crew nzima ambayo inatengeneza worldwide ya Wasafi Media. Sina cha kuwaombea, sina cha kuwasema zaidi ya kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie Diamond Platnumz aendelee kufanya vizuri, afanye kazi, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wameajiri watu wengi ni ndugu yetu Diamond Platnumz. Ukiangalia umri wake, ukiangalia jinsi alivyo, huwezi kudhania kama atafanya vitu vikubwa kama hivi. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi kumwombea Diamond Platnumz. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba umjalie Diamond Platnumz, umjalie na familia yake, umpe maisha marefu, umpe mafanikio mema, kwa sababu anachokipata akitumii peke yake, anakula na Watanzania wengine, anakula na wanyonge. Kwa hiyo mtu kama huyu ni lazima tumuombee dua, lazima tumwekee ulinzi, lazima tumbembeleze kwa Mwenyezi Mungu azidi kumweka, kwa sababu watu kama hawa wanaofanya vitendo kama hivi, kwa sababu ukimwangalia Diamond umri wake angeweza kuwa mtu wa ajabu ajabu, angeweza kuwa mchawi au akawa jambazi. Kwa hiyo kufanya yote akaamua awekeze kwa ajili ya watu kuja kukidhi mahitaji yao hapo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumwombea kijana wetu, ndugu yetu, brother wetu, mtu ndugu yetu huyu. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa afya njema yeye na mama yake, Mama Dangote, na familia yake na watoto wake. Kwa hiyo napenda kumwambia ndugu yangu afanye mpango au yachukue jiko. Twende wote peponi. Jiko ni muhimu ndugu yangu, chukua jiko. Jiko ni muhimu. Jiko maana yake ni mke. Uoe mke ili akutulize na wewe utulie. Katika utaratibu mzuri wa kumcha Mola wako. Sisi wote hapa, wote hapa. Muda ukifika kila mtu atafariki. Muda ukifika kila mtu ataingia chini ya kaburi. Kwa hiyo lazima uende kwa Mwenyezi Mungu kwa vizuri. Asante sana.